Mtoto mdogo nipiga mimi makwani.
We, unasemaje?
We. Wewe unataka.
Unanivuta mwizi, nakwambia wewe ndio wewe
Oh, wewe unaweza je? Je, oh, sikiliza, ukisikia mwanangu.
unasema.
Akuja bwana kusi.
Wewe unasemaje? Wewe mwanangu, mimi nagonga ngumi mwanangu.
Oh, usinichukulie mifo. Nimechora hii tattoo na maana kwenye upiganaji. Nikikupiga hii ngumi unyanyuki.
Ah, nipige. Wewe na huo ufupi wako nitakupiga.
Nini? Nini? Wewe oh, usinichukulie poa wewe.
Nitakupiga. Ehe, kanisogelea, kanisogelea, kanisogelea.
Usinichukulie poa wewe Jei.
Ndugu yangu.
Usinichukulie poa kabisa.
Ndugu yangu. Wewe nitakuumiza nakwambia. Haya vuka. Vuka hapa napokuambia.
Mimi navuka.
Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje mwanangu?
Nitamuumiza.
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje mwanangu Jei?
Nitakutia vichwa. Nitakutia vichwa kama kondoo. Huyu bwege nini wewe? Wewe usidhani mimi nakushindwa. Usidhani mimi nakushindwa ninavyokuambia.
Oh, sitaki maneno ujue.
Nitakupiga ndi black mimi.
Watoto wa kiume tunafanya vitendo, usilete maneno ujue.
Jamani, shida nini? Eh? Yaani watu wazima mmekaa hapa mnagombana, baada ya mwende kazini mfanye kazi mpambane, mnakaa hapa mnagombana kweli?
Siri bora hili. Linafuga fuga vitambi kwa ajili ya maneno ya ajabu ajabu.
Muona watu
Mimi nakifumua hichi.
eti kwenye ugomvi mgomvi nani?
Shamba ni.
Si mtu mfupi. Muulize huyu. Muulize huyu. Mimi nitampiga huyu.
Ah, nyamazeni. Nyote nyamazeni, naomba ugomvi uishi. Hebu kwani watu wazima basi jamani. Watu tunaaso tunatafuta pesa, nyinyi mmekaa hapa mnagombana, nani analipa sasa? Hebu acheni ujinga bwana.
Yaani ujue. Umesikia Misha? Huyu bwana huyu. Huyu mimi nitakuja nimuharibu ujue. Umeona huyu?
Unanitisha? Wewe unanitisha mimi? Mimi unanitisha?
Hey.
Wewe, sisi kwetu tuna miiko. Huwezi ukanitisha kivyovyote ninavyokuambia. Yaani wewe uniwezi kwa ngumi, uniwezi kwa chochote. Hata kwa maisha nimekuzidi hadi dhambi. Wewe bwege nini wewe? Wewe unasemaje bwana? Mimi nina damu ya kondoo ujue nitakupiga vichwa.
What?
Wewe na ugomvi haujaisha.
Hebu njoo huku jamani, eh?
Bwege wewe, hivi vijitu vifupi sijui vipoje rafiki yangu. Eh? Sasa anataka mimi nimsingizie nani?
Hebu jamani.
Wa kumsingizia ni mtu mfupi kwa sababu vijitu vifupi ndio vikorofi. Alafu anakuja anipandishia mimi sauti.
Hebu nieleze shida ni nini hapa?
Au unaniuliza mimi shida wakati unakiona hiki kijitu hivi? Hivi kweli mimi jinsi nilivyo hivi naweza nikakichokoza kijitu kama kile? Wewe nakwambiaje wewe humu ndani utapaona pachungu.
Kaka, acha basi ukorofi, nielezee shida nini? Maana mimi nimetoka zangu huko na kuja hapa na sidhani nasikia sauti mtoto tunagombana, sielewi mnagombania.
Eh, halo. Eh, umesema ubani? Ah, nagomba. Eh, sawa, sawa. Sawa. Kuku huko huko. Sawa. Sawa.
Anapigia ndugu zake. Mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje huyu bwana huyu ananitafutia matatizo. Ananitafutia matatizo afu mimi mwenyewe nina watu. Sawa bwana. Licha ya hivyo mimi jeshi la mtu mmoja. Analeta habari za kunitisha mimi. Hata aite ndugu zake. Ninapokuambia.
Wewe ni mkorofi.
Sijawahi kushindwa hata siku moja. Anapigia ndugu zake.
Wewe ndo mkorofi.
Waje hapa, waje hapa ndugu zake. Waje hapa niwaone hivi. Ndo atanijua mimi nani.
Hebu jamani, tumieni wanaume wenu, pambaneni.
Swala kibwege hapa.
Yaani huu ni muda wa kupambana.
Mimi wa kupambana na huyu? Huyu mimi nipambane nao.
Sikiliza, simaanishi upambane upigane, namaanisha upambane ufanye kazi, utafute maisha yako.
Subutu.
Sasa unapopigana hapo unafikiri utalipwa? Utapata pesa hapa?
Mimi jeshi la mtu huyu mmoja. Yes kanichokoza mimi nitamuonyesha kazi.
Nimechoshwa na hii nyumba, nimechoka, nimechoka. Kila siku nyie ni ugomvi. Baada mkae mtafute kazi.
Sigombani naye hata kidogo, nampiga mpaka namkalia. Anifanyi chochote.
Hivi unanielewa vizuri?
Sister Misha.
Eh.
Mimi bwana naomba nikuage. Nimepata kizarura kidogo, naenda Tanga nyumbani.
Eh? Tanga? Fanyaje tena?
Ah, naenda kuonana na familia yangu.
Ah, Kevi, mko serious basi. Yaani mambo kidogo tu ndo usafiri kweli uende Tanga.
Kwani wewe unataka nini?
Ah, yaani mambo ugomvi kidogo tu unasafiri sasa unaenda Tanga eti.
Ah, nisikilize nikwambie, naenda Tanga kuona ndugu zangu. Sawa, kuona nizuia mimi siende kuona familia yangu.
Hamna, sasa eti jamani. Wewe si umekuja umesuluhisha, eh?
Sister, mimi nimekwambia wapi?
Yaani tumeongea hapa watu watatu yameisha, sasa unaenda Tanga ndugu yangu. Mimi nikafikiri ile simu labda anaongea eti na watu hapa hapa, unaenda Tanga kufanyaje sasa?
Kwani wewe mambo yangu wewe yanakuhusu nini mzee?
Hamna, so eti hii jambo la kukaa wawili, eh? Na jirani yetu yupo. Tunaongea naisha sasa paka usafiri, unasafiri unaenda wapi sasa?
Mimi sipo katika masuala ya ugomvi.
Ha?
Naenda kuona familia yangu. Nimemisi bibi, nimemisi babu.
Ndo mmisi leo. Leo ndo umisi sasa hivi.
Wamenipigia simu.
Eti kweli jamani sasa hivi.
Hebu basi jamani, msiendelee kugombana. Basi kaka, unaenda Tanga, nenda Tanga.
Halo.
Nazi mbili mbata. Nitachukua stendi hapa. Sawa.
Umeona sasa? Umeona sasa? Yaani mimi nikafikiri ndugu zako.
Umesikia sasa? Nisikilize nikwambieje. Mimi hapa dada yangu anaolewa. Kwa hiyo inabidi aekwe ndani. Anapowekwa ndani zile nazi mbata ndo zinatumiwa kwa ajili ya kukunwa na kwenda kumpaka awe mweupe. Sasa mimi masuala kuniambia eti mimi na ugomvi na wewe, sijui unaniomba msamaha kwa kipi? Mimi dada yangu subiri kwanza.
Yaani kupiga goti tu si unapiga? Eti dada.
Mimi dada yangu anaolewa.
Kupiga goti si unapiga?
Nisikilize, dada yangu anaolewa. Kwa hiyo anawekwa ndani mwali. Ile mbata inatumika kwa ajili ya kufuliwa, inapigwa ile machicha machicha anapakwa na kuwa white. Sasa mimi na wewe kwenye masuala ya ugomvi hayapo.
Yaani mimi ndo nakwambiaje, kama tu unaongea tu vitu vinaisha vinaisha. Sasa mpaka usafiri unaenda wapi? Mambo ya mjini yaishe mjini, si
Jamani.
Nani, Sister Mesha, hebu naomba umuelekeze. Mimi dada yangu anaolewa. Umeona?
Jamani, hebu msameheane.
Dada yako anaolewaje leo siku ya matatizo?
Sasa nimsamehe huyu kanifanyia nini? Wewe umenifanyia nini mpaka nikusamehe? Nakusamehe na nini? Msamaha gani?
Tanga wewe unaenda kufanya nini?
Kwetu. Kwetu.
Kevi,
Baba mama wamezaliwa na mama zao na baba zao. Wapo Tanga. Naenda kwetu.
wewe usifanye hivyo.
Kaka, mimi nakuacha bwana.
Mzuie sasa yule dada. Wewe Kevi, dada. Kevo.
Katika masuala ya ugomvi, naenda kuona familia yangu. Nimemisi bibi, nimemisi babu.
Ndo mmisi leo. Leo ndo mmisi sasa hivi.
Wamenipigia simu.
Eti kweli jamani, sasa hivi.
Hebu basi jamani, msiendelee kugombana. Basi kaka, unaenda Tanga, nenda Tanga.
Halo. Nazi mbili mbata. Nitachukua stendi hapa. Sawa.
Umeona sasa? Umeona sasa? Yaani mimi nikafikiri ndugu zako.
Umesikia sasa? Nisikilize nikwambieje. Mimi hapa dada yangu anaolewa. Kwa hiyo inabidi aekwe ndani. Anapowekwa ndani zile nazi mbata ndo zinatumiwa kwa ajili ya kukunwa na kwenda kumpaka awe mweupe. Sasa mimi masuala kuniambia eti mimi na ugomvi na wewe, sijui unaniomba msamaha kwa kipi? Mimi dada yangu subiri kwanza.
Yaani kupiga goti tu si unapiga? Eti dada.
Mimi dada yangu anaolewa.
Kupiga goti si unapiga?
Nisikilize, dada yangu anaolewa. Kwa hiyo anawekwa ndani mwali. Ile mbata inatumika kwa ajili ya kufuliwa, inapigwa ile machicha machicha anapakwa na kuwa white. Sasa mimi na wewe kwenye masuala ya ugomvi hayapo.
Yaani mimi ndo nakwambiaje, kama tu unaongea tu vitu vinaisha vinaisha. Sasa mpaka usafiri unaenda wapi? Mambo ya mjini yaishe mjini, si
Jamani.
Nani, Sister Mesha, hebu naomba umuelekeze. Mimi dada yangu anaolewa. Umeona?
Jamani, hebu msameheane.
Dada yako anaolewaje leo siku ya matatizo?
Sasa nimsamehe huyu kanifanyia nini? Wewe umenifanyia nini mpaka nikusamehe? Nakusamehe na nini? Msamaha gani?
Tanga wewe unaenda kufanya nini?
Kwetu. Kwetu.
Kevi,
Baba mama wamezaliwa na mama zao na baba zao. Wapo Tanga. Naenda kwetu.
wewe usifanye hivyo.
Kaka, mimi nakuacha bwana.
Mzuie sasa yule dada. Wewe Kevi, dada. Kevo.